Mtendaji mkuu wa Wakala wa Ufundi Umeme nchini TEMASA, Lazaro Kilahala amesema ukarabati wa kivuko cha MV Magogoni ambacho kilipelekwa Mombasa, Kenya mapema mwaka jana kwa ajili ya ukarabati uliotajwa kugharimu shilingi bilioni 7.5 umefikia asilimia 40, ambapo amekiri kuwa kulikuwa na changamoto zilizokwamisha ukarabati kukamilika kwa haraka, lakini wamejipanga kuhakikisha kinakamilika. Ukarabati wa MV Magogoni tutahakikisha unafanyika kwa haraka. Tunafahamu mradi umechukua muda zaidi tulivyotarajia. Kulikuwa na changamoto za hapa na pale za kiutendaji, lakini tunashukuru changamoto zimeshatatuliwa. Sasa hivi kivuko kwenye ukarabati kimefikia wastani wa asilimia 40. Sasa tunataka kuongeza nguvu kwa sababu changamoto zote zimeshatatuliwa ili tuhakikishe ukarabati unafanyika kwa wakati kuondoa kero hii iliyopo. Itakumbukwa Waziri wa Uchukuzi Profesa Makame Mbarawa mwezi Februari mwaka jana alishuhudia utiaji saini mkataba wa ukarabati wa kivuko cha MV Magogoni kilichokwenda Mombasa, Kenya kwa ukarabati ambao utagharimu shilingi bilioni 7.5, ambapo Mbarawa alisema ameipa kazi kampuni ya Kenya kwa sababu ya bei ndogo, huku TEMASA ikisema kampuni ya Tanzania Songoro ilitaka shilingi bilioni 10 kukarabati kivuko hicho.